Yes, bwana, mambo vipi Tanzania? Bwana, hapa ni Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga kutoka Sheko TV namba 1 online channel ambayo inakuletea ma updates, mahabari, bwana, matukio ya kutosha kabisa pamoja na michezo kupitia pale YouTube Sheko TV nambari 1. Bwana, kama kawaida kiguna njia hii hapa, nipo ndani ya duka ya Yumni, sehemu ambayo bwana wale wadada wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, wamama wanajipatia mahitaji yao ya magauni, lakini pia maperfume ya kutosha na kila aina ya vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya urembo. Leo bwana, nimemtembelea mdada anamuita Mama Africa, Chuna Mama Africa ndani ya nyumba leo atahusika sana hapo hapo. So cha kufanya ni hivi, ingia hapo YouTube, subscribe channel yako hapo ya Sheko TV, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii nenda pale Instagram una follow Sheko TV Online, lakini pia Facebook tuna page yetu ya Sheko TV Online, lakini pia kwenye upande wa binafsi mimi hapa Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga napatikana pale Instagram kama Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga. Hivi hapa mnahusika na nini kwa?
Tunahusika na kama hivi magauni ya harusi, kuna vipodozi, magauni ya harusi kutaka kukodisha, kutaka kununua, wote vinapatikana.
Okay. Maisha yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kungwi mwenyewe.
Kungwi mwenyewe, mfundaji mwenyewe, Mama Africa aka Chuna.
Sasa hapa umekuja kuchukua gauni kwa ajili ya, maana kuna magauni ya kuolewa hapa kwa ajili ya kumpelekea mtu, au ni wewe mwenyewe unataka uripiti ndoa?
Hapana, mimi hapa nimekuja kwa kufanya research ya magauni ya mabibi harusi na wali wangu ambao nafunda. Kwa hiyo muda mwingine pia na watafutia magauni ya harusi. Kwa hiyo nimekuja kufanya research ya magauni.
Ah, okay. Hebu ngoja kwanza. Hivi magauni kama haya hapa mara nyingi sana mnayatumia kwa ajili ya, maana yanakuwa meupe au kuna rangi tofauti tofauti labda?
Magauni kama haya unaweza ukayatumia kwa sherehe tofauti. Unaweza ukatumia kwa ndoa, unaweza ukatumia kwa labda mwanamke labda kajifungua anataka kutoka 40, kwa hiyo pia anaweza akatumia nguo za namna hii. Unaweza pia ukafanya sherehe labda unatimiza labda miaka fulani ya ndoa, kwa hiyo ukavaa nguo za namna hii. Ni wewe mwenyewe tu na chaguo lako.
Sasa hivi Mama Africa kwani kuna haja yoyote mwanamke akiolewa lazima afundwe bwana?
Ndio.
We kama kungwi, kwani si mtu bwana anatakiwa tu anaolewa anaenda nyumbani kwake anajiongeza, si mtu mzima?
Kwa sisi watu wa pwani kwa kweli kufundwa ni muhimu, kwa sababu kwanza unapoolewa kuna vitu vingi ambavyo wewe huvijui. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini, uwekwe ndani. Ukishawekwa ndani ufundwe, ili hata ukienda kwa mume wako unajua kama mimi naenda kwa mwanaume, naenda kufanya nini. Kwa hiyo huwezi tu kupelekwa pelekwa tu kama mtu katoka nenda, hapana. Kwa hiyo lazima uwekwe chini, uwekwe ndani, ufundwe. Ndio mila na desturi tokea huko nyuma kwa mababu na mabibi zetu.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wa pwani tu ama hata wengine labda?
Zamani ilikuwa kwa ajili ya watu wa pwani, lakini kwa sasa hivi kutokana na dunia inavyoenda, sasa hivi ni kila mtu. Kwa kila mtu tuseme, nikisema kila mtu ina maana sasa hivi kila kabila limeamka. Hakuna mtu huyu wa pwani, huyu mtu wa bara. Kwa hiyo wote tuko kitu kimoja sasa hivi.
Sasa hapa ngoja kwanza. Kwenye kazi zako hizi za ufundaji sasa, yaani huwa inakuwa kuwaje? Unaanza anzaje mpaka kumuita mtu kumwambia bwana mimi nataka nikufunde? Yaani kuna unaanza anzaje? Au unafanya fanyaje?
Yaani mimi kufunda sio kama namuita mtu. Kufunda mimi naitwa. Kwa hiyo utakuta labda ushamfunda mwali, kwa hiyo yule mwali anavyoenda kule kwa mwanaume anaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo na yeye kule anakoenda kule akipata labda kuna mtu mwingine anaolewa, utasikia wewe ulifundwa na nani? Mimi nilifundwa na fulani. Kwa hiyo anakutafuta, basi ngoja nikuconnect naye. Kwa hiyo anakuunganisha naye. Kwa hiyo unajikuta unapigiwa simu, kuna mwali, kwa hiyo mnaenda au anakuja, kwa hiyo mnaongea, mnapatana. Hivyo anakuwa unaanza kazi.
Sasa ngoja, yaani huwa mnawafundisha mambo gani kwanza? Mna mambo gani mnawafundisha?
Jinsi ya kwenda kuishi na mwanaume, yani hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini vipo vitu vingi, na mwanamke aliyefundwa na mwanamke asiyefundwa wana utofauti, hata kwenda kwa yani wana utofauti. Utakuta unajua kabisa mwanamke yule hajafundwa, mwanamke huyu hajafundwa kutokana na matendo yake.
Kuna faida kubwa sana ya kuwafunda.
Sana. Kuna faida kubwa sana kwa sababu kuna makabila ambayo hawafundwi, lakini matokeo yake wakishaolewa, wakishaenda kukaa kwenye nyumba zao, kuna vitu ambavyo wanavikosa vya kuwafanyia waume zao. Kwa hiyo na wenyewe wako ndani ya ndoa, lakini bado wanatafuta makungwi wa kuwafunda. Kwa hiyo kufundwa kuna umuhimu sana.
Mbali na makabila ya pwani, ushawahi kuwafunda watu wa makabila mengine labda?
Ndio, nishi kufunda makabila mengine, nishi kufunda Mchaga, Wasukuma, na ni watu ambao walishaolewa kwenye ndoa zao. Kwa hiyo wako kule kwenye ndoa zao wakaona mambo hayaendi, kwa hiyo wanakutafuta angalau yani wape chachu, yani wape chachu ili wakazidi kuimarisha ndoa zao.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ushawahi kusolve ndoa ambazo zitaka kuvunjika zikarudi hai?
Nyingi tu nishai kusolve ndoa nyingi tu ambazo zitaka kuvunjika, na inafika mahala ukiona mwanamke unaongea naye inabidi uingie kwa mwanaume naye umuelezee, kwa sababu huwezi tu kusikiliza upande mmoja wa mwanamke, lazima usikilize na upande mwingine. Kwa hiyo nishasolve kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kuna baadhi ya ndoa nishazisolve na sasa hivi zinaendelea tu vizuri. Sasa hivi maisha yamebadilika. Kila kitu ni pesa.
Mwanzo nilikuwa nawatoza hela.
Nilikuwa nawatoza pesa mwanzoni na hata sasa hivi nawatoza pesa. Unajua tulivyofundwa sisi zamani, tulikuwa tunafundwa kijiji, yani kijijini kule ukiolewa una bibi yupo pale ambao ndio mfundaji mkubwa, kwa hiyo ndio anakufunda. Huwezi kupelekwa, yani hata somo akija pale, lakini ni somo ambaye hatoki mbali, ni pale pale kijijini. Kwa hiyo lakini huku mjini ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo unavyoita kufundwa ile ni kazi, kwa hiyo mnaenda kupatana kutokana na utakavyo kaa naye.
Hivi tofauti ya kumfunda mtu ambaye kabla bado hajaolewa na yule ambaye tayari ashaolewa, ipi tofauti pale? Changamoto unaipata wapi?
Changamoto ni kwamba unaye ambaye hajaolewa hajui chochote, na ambaye kaolewa kuna baadhi ya vitu anavijua. Kwa hiyo yule aliyeolewa unamboreshea. Yule ambaye hajaolewa tuseme unaanza moja, ni sawa na yani unaanza sasa na mtoto aliyesoma nasari na ambaye hajasoma nasari, ambapo unampeleka darasa la kwanza. Unampeleka aliyesoma nasari, ukimpeleka darasa la kwanza kidogo anauelewa, lakini huyu ambaye hajasoma nasari kabisa ukimpeleka darasa la kwanza unaenda kuanza moja. Kwa hiyo kuna utofauti. Kuvunjika kwa ndoa inategemea. Ndoa haivunjwi kwa gauni wala ndoa haivunjwi kwa shela. Ndoa inavunjika kutokana tu na mambo ya umo ndani. Kwa hiyo ili gauni hili haliwezi kufanya likavunja ndoa yenu. Mambo yenu ndani ndo yatavunja ndoa. Na ndoa siku hizi nyingi zimekuwa kwa kweli ni mtihani mkubwa sana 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 kwa kweli. Unamkuta mwingine kafundwa, lakini ndio inakuwa mtihani kwa sababu sasa hivi kwanza hakuna mwanamke anayekaa ndani. Kila mwanamke sasa hivi ni mtafutaji. Kwa hiyo unakuta mwanamke, unaweza ukakuta mwanamke ndio mwenye makosa ndani kwa sababu anaingiza shilingi mbili zake, anashindwa kumthamini mwanamume, anashindwa kumsikiliza mwanaume. Kwa hiyo ndoa nyingi kwa kweli zinavunjika, zina mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi kwa kweli, lakini sio gauni linalovunja.
Mbona wanasema kwamba nyinyi makungwi kuwafunda hawa dada au wanataka kuolewa ambao washaolewa? Mbona wanasema kwamba eti ni tabia mbaya, kwamba mnawafundisha mambo ambayo saa nyingine hata sio sahihi, wanaenda kufanya, unakutana na mtu anakuambia hiki bwana hiki ni cha hawa ni watu ambao tofauti kabisa, wametufundisha vitu vya ajabu.
Hapana.
Kama vile mnawapotosha hivi
Hapana, sio kweli, kwa sababu sio hiyo, sio na
au mnawapa madini mapya mapya.
hapana, hiyo sio kweli. Mtu anayesema sijui huyo, ukiona hivyo huyo, wao tunaitaga wali vigego.
Vigego. Vigego ni mtu aina gani?
Vikigego ni mtu ambaye hasikii, hatumwambia nini hasikii, yani haelewi, hakusikii, yani hasikii. Ni wale kwanza unamfundisha yuko waluwalu kama yani hajatulia kabisa, yani
Sasa tunasema kwamba ni kwenye jamii wanasema kwamba hawa makungwi wanatufundisha vitu vya ajabu ajabu, watoto wetu wanakuwa hata wanajua mambo ambayo hata sio sahihi. Kweli?
hapana, sio kweli. Na ukiona huyo mwanamke anayesema hivyo ambaye labda mwanae ndio anayeolewa, yeye mwenyewe hajafundwa. Na ndio huyo ni wale wa moja wapo ambao ninakuambia kuwa vigego, na pia ni wale ambao unakuambia ukiwa umepanga kwenye nyumba utajua huyu kafundwa, huyu hajafundwa, au huyu kafundwa lakini alikuwa mwali kigego.
Mwali kigego.
Mwali kigego.
Wale kigogo ndio huyo ambaye hajielewi yani.
Hajielewi. Yani wewe utafunda lakini huyo bado hajielewi. Huyo ni
Na wale kigogo tunao wengi sana mtaani.
wapo wengi tu, lakini ni marika haya miaka ya 25, 26, 27, 28, ukishaanza kufikisha 30 hao ni watu wengi wanaojielewa. Lakini hii 28 kushuka huku wengi, so wote, yani baadhi wali vigego.
Wale vigogo. Ni nini? Sasa ngoja, malengo yako kwa ajili ya ufundaji ni yapi? Malengo yako kwa ajili ya ufundaji siku za baadaye na hapa ulipoanzia na kwenda mbele zaidi, huwa unategemea kitu gani au huwa unapanga kitu gani kwa ajili ya kuelimisha jamii kwenye hii issue ya ufundaji?
Kwa kweli mimi yani ninachoomba kwa kweli natamani yani kusiwe na ndoa hata moja inayovunjika. Yani anayeolewa akiolewa, yani aende akasikamie kwenye ndoa yake, yani kifo kije kiwatenganishe, kwa sababu unavoolewa unaenda kule unazaa watoto, matokeo yake mnatengana, unawacha watoto, ndio watoto wengine ukishawaacha wanakuwa machokola. Lakini mama ungekuwepo, unajua kwenye nyumba mama ndio mjengaji wa familia. Kwa hiyo mama ukishaondoka, hakuna mwanamke sasa hivi ambaye anaweza kulea mtoto wa mwenzie. Kwa hiyo wewe komaa na watoto zako ili wanao waende shule, wasome, yani waishi maisha mazuri. Mimi yani kwa kusema kweli nachukia ndoa ambazo zinavunjika, kusema kweli sipendi.
Unawaambiaje wakina mama ambao wanavunja ndoa zao, lakini hao ambao bado hawajafundwa unawaambiaje umuhimu wa ufundaji?
Nawaambia wakina mama kwa kweli, sikamieni kwenye ndoa zenu, msikilizane, tuache viburi. Mwanaume siku zote atabaki kuwa mwanaume, hata kama mwanamke una mihela hiyo, lakini bado mwanaume ana thamani kubwa ndani ya ndoa, ndani ya nyumba. Kwa hiyo naomba tusikamie, tuwasikilize waume zetu bila kujali kipato tulichonacho, bila kujali vyoo tulivyo navyo. Kwa hiyo tuwasikilize wanaume zetu, tuache viburi kuwa na mimi napata shilingi 2 ataniambia nini? Hapana, mwanaume ni mwanaume tu. Na ndio maana mababu zetu na mabibi zetu waliishi muda, yani waliishi miaka mingi, kinakuja kinawatenganisha kifo, lakini sio kwa sababu wao walikuwa hawagombani hapana, walikuwa wanagombana lakini walikuwa wanavumiliana. Na mkitaka mvumiliane lazima mmoja awe chini.
Mama Africa, Chuna Mama Africa, wewe watu wakitaka kukupata kwa ajili ukawafunde, wanakupata sehemu gani? Kwenye labda kwenye Instagram na
Mama_Africa_. Facebook natumia Hadija Chuna. Ehe.
namba za simu?
Namba za simu natumia 0714 798 131. Na hiyo ni kwa ajili tu ya wafundaji, sio kwa swala lingine tena. Ukija na swala la ufundaji tutaongea, lakini ukija kwa swala lingine
Wakija kwenye swala la kutuma na kutolea.
hapana, hiyo siruhusu. Mimi ni mke wa mtu na mheshimu mume wangu na mpenda mume wangu.
Okay. Hivi ushawahi kugombana na mume wako?
Kugombana kupo, kugombana kupo.
Na ushawahi kugombana na mume wako?
Tunagombana, lakini kugombana kupo, lakini sio unagombana lakini unafika mahali mnaongea linaisha, mnasameheana, na mkigombana sio chumba cha pili asikie au nyumba ya pili isikie. Hapana, tunamaliza hapa kwa sababu mimi nimefundwa. Kwa hiyo nazingatia yale mafundo ya bibi yangu na somo wangu.
Okay. Bwana safi Mama Africa. Mimi nadhani tutakutana siku nyingine kwa kitu kizuri zaidi ya hiki hapa.
Inshallah, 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 inshallah.
Basi bwana Papa Ramsi hapa AK mwana wa Tanga, nilikuwa na Mama Africa, Chuna Mama Africa ambaye ni mfundaji mkubwa kabisa hapa Tanzania. Bwana, kwa wale ambao bado hawajaolewa na wale pia ambao wameolewa, hii ndio sehemu yako sahihi kabisa kwa ajili ya kupata mafunzo kwa ajili ya ndoa yako, lakini pia mafunzo ya kijamii zaidi katika kujilea wewe mwenyewe hapo ulipo. So mfollow Mama Africa hapa pale Instagram, Chuna Mama Africa underscore, atajua ashajieleza mwenyewe pale, lakini pia mimi hapa Papa Ramsi AK mwana wa Tanga pale Instagram. WhatsApp namba ashakupa hapo, lakini subscribe Sheko TV pale YouTube, utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Sheko TV Online. Au vipi? Baki hapo hapo, mzee wa Kiguna njia ndo tunaondoka na Mama Africa. Wapi leo?
Leo tupo Yum Fashion.
Yum. Bila kwa sababu Yum Fashion ndo ambao
Inapatikana
njia panda Goba, lakini njia kwenda Madale.
Njia panda ya Goba, ndio njia ya kwenda Madale.
Magauni kama haya ndio unayapata sehemu hii hapa.
Pana magauni mazuri.
Leo unaondoka na gauni lipi sasa kwa mfano hapa?
Mimi haya hapa. Mimi leo naondoka na gauni lile pale jekundu.
Okay. Kwa nini jekundu labda?
Jekundu kwa sababu tunaelekea kwenye siku ya wapendanao, lazima uvae nguo nyekundu, upendeze, umelemete.
Okay.
Kwa hiyo nguo nyekundu mimi leo ndo nitaondoka nayo.
Basi poa. Bwana pamoja sana.